Katika mechi, katika takwimu tukiangalia kuna mechi kama mbili. Tunaangalia ile ambayo mlicheza kipindi kile mlitoka nao draw Azam, msimu uliopita mlitoka nao draw Azam, na msimu huu mlicheza nao, kuna kipindi mlicheza nao mliwafunga tatu, wao wakafunga mbili, ilikuwa 3-2
Ile ndio msimu uliopita sasa.
ile msimu uliopita, sawa.
Raundi ya kwanza tulitoka nao 2-2.
Raundi ya kwanza draw, raundi ya pili ikawa 3-2. Sasa hilo linaleta mashaka kwamba huwa sio kiuwezo binafsi, ila kama the same huwa kama mpo sawa au kama kuzidi mnazidi kidogo kidogo sana. Kipi ambacho kinakufanya kesho uende kifua mbele useme kabisa kwamba nimeona njia yao yuku, sipiti hii napita hii na nakwenda kuchukua pointi tatu kubwa kabisa?
Kimoja ni ubora kama ninavyozungumzia kwamba Yanga sasa hivi inazidi ubora. Kila kadri ya msimu unavyozidi kwenda tunaangalia nani atatusaidia miaka miwili mbele, nani hatufai. Kwa hiyo nakupa fact hivi. Yannick Bangala tumemtoa pale, Shabani Juma katoka, watu wengi walalamika, sijui anaondoka, lakini nikamwambia Engineer Hersi Said ni bado kijana, na vijana siku zote IQ zao huwa haziangalii sana vitu vidogo, zinaangalia sana baada ya miaka miwili mbele. Umeona? Maana yake Yannick Bangala tukamwacha akachukuliwa Azam. Kwa hiyo maana yake Azam uwezo wao bado mdogo, lakini Bangala akienda Azam pale anaonekana na uwezo. Kwa hiyo sisi tumeangalia plani miaka miwili mbele, Bangala atakuwa na uwezo gani? Utashuka. Sasa tukisema tumchukue mwingine tuanze kumweka miaka hiyo miwili, tutarudi tena nyuma. Ndio maana tukamtoa mapema tukamleta mwingine. Sasa hivi tunasogea mbele sasa. Kaondoka Shabani Juma kaja Yao Yao. Nadhani kila mtu anazungumzia sasa hivi Tanzania, kwenye ligi ya Tanzania kwa sasa hivi beki namba 2 hakuna anayemfikia Yao Yao. Hilo kimpira hakuna atakayebisha, hakuna anayemfikia. Umeona? Lakini Shabani Juma nadhani bado yupo Azam, na hizo atamtangaza dirisha dogo. Kwa hiyo ila Azam akienda pale namba anachukua. Kwa hiyo maana yake kuonyesha tu uwezo kwamba Azam sisi na sisi bado yani level yao wapo chini. Ingawa ni timu si timu ndogo. Kwa kweli katika timu ambazo zinaleta ushindani, cheza mpira mzuri, cheza Yanga na Azam, Simba na Azam, hapo utaangalia mpira utakuwa mzuri. Lakini tukienda kwenye tukiconclude kwenye matokeo, sisi tunachukua pointi 3. Kwa hiyo sisi ni bora kuliko Azam.
Nyie ni bora kuliko Azam. Kuna zile lawama ambazo zinatokana na mashabiki, labda kipindi cha kwanza wameingia wachezaji ambao sio chaguo la mashabiki. Wewe unahisi kipindi cha kwanza asipoingia nani, unahisi kwamba da leo sasa Yanga si ndio inaenda kupoteza, mtu fulani hajaingia, Yanga ndio sisi tunaenda kupoteza. Kwa upande wa timu yako unahisi nani asipopangwa utaona kocha kapu Yanga?
Unajua kitu kimoja, mimi ni shabiki, lakini mimi kidogo najitofautishaga kidogo kwa sababu asilimia mpira naofuatilia na pia niliucheza. Kwa hiyo kocha anapopanga wachezaji huwa mimi nampa respect, kwa sababu kocha anampanga mchezaji kulingana na performance yake alivyomuona kwenye mazoezi, pia kipindi cha mechi kadhaa za nyuma kwa mchezaji kasaidia kiasi gani, umeona? Lakini sisi kulingana na mashabiki pia hilo ulilozungumza lipo, hasa Tanzania. Tanzania si mashabiki ni makocha, si mashabiki ni wachambuzi, si mashabiki ni madaktari, umeona? Yaani vitu vyote tunavyo. Yaani kocha akipanga wachezaji, pale bora angepanga mtu fulani pale. Pale angepanga, akipanga siku hiyo, yule kocha kwa nini kampanga? Hiyo vipo. Kwa hiyo ndio maana asilimia kubwa vitu tumwachie kocha, sababu yeye ni mwalimu kasomea vile vitu. Sawa sawa na wewe hapa mwandishi, umeona? Hivi vitu wewe umesomea. Mimi ungenipa mic hapa nianze, ungenipa bwana anza kufanya kazi, mimi nisingejua nianze na wapi kwa sababu sina taaluma ya hivyo vitu, umeona? Kwa hiyo kocha ndio ana uwezo wa kupanga. Atakayopanga kocha wote wapo sawa. Ndio maana hata mfano mchezo wa tulivyocheza na EF kule tukafungwa. Kile kikosi kilichopangwa kocha mimi nimempa asilimia 100 sawa. Lazima ufanye rotation katika timu yako. Umesajili wachezaji ili wacheze. Umeona bwana? Ili kesho na kesho kwa sababu mashindano haya sasa hivi tunaona kawaida kwa sababu mashindano hayajachanganya. Mashindano ni mengi. Itafika kipindi kuna wachezaji watapata injury, kuna kipindi wachezaji wataumwa, kuna kipindi wachezaji watakuwa na watachoka. Umeona? Kwa hiyo endapo atachoka mchezaji kacheza michezo mfululizo hapo, kuna mechi zingine lazima apumzike acheze, ndio atacheza kina Mauya. Umeona bwana?
Kina Ngushi, watacheza nani. Kwa hiyo wanapopewa nafasi sehemu kama zile wanatakiwa na wao wafanye nini? Waonyeshe uwezo. Lakini mchezaji leo ukimweka benchi kila siku anacheza hivyo. Mfano tunakutolea mfano mdogo. Leo hii ndugu zetu wa Simba, umeona bwana, wamewasajili wachezaji kibao, lakini Simba mimi naongea hapa, tukiacha tu ushabiki, lakini ile fact na hii itawafikia, ndio wafikia wakaliona Simba ndio timu ambayo inaongoza kuua vipaji nchi hii.
Rudia tena afu wekea mabano.
Simba ndiyo timu inaongoza kuua vipaji katika nchi hii. Fact sasa. Unaweza ukaniuliza kwa sababu gani ili niweke. Unaweza mbona kaongea hivyo, kaongea ushabiki.
Maswali ambayo hata kwenye comment.
Tunarudi. Tunaanza na Augustine Okra, Mgana yule. Yule kwao katoka mchezaji wa moto sana. Hapo kwenye ligi yao. Na hata alishawahi kuwa MVP, kitu kama hiko, kama sikosei. Lakini alipokuja hapa kaonekana mchezaji wa kawaida. Umeona? Tumekuja hapa nani, Nelson Okwa, mchezaji wa kwao wapi? Nigeria ule, kutoka Rivers United. Alikuwa mchezaji wa maana kabisa, lakini kaja hapa Simba kipaji kimekufa, kaondoka mpaka kanini. Moses Phili watu kwa namlilia Yanga tulikuwa tunamgombea, lakini sasa hivi kama si shahidi wenyewe mashabiki wa Simba leo wanauliza mechi ya juzi, kwa nini Phili asicheze, yuko wapi? Na kweli Phili, mimi shabiki wa Yanga, lakini Phili ni mshambuliaji mzuri, umeona ana uwezo mzuri, lakini mbona afanye nini? Achezeshwe, anakupa. Kuna Mzanzibari huyu sasa hivi, sasa tunarudi wa wachezaji wa sasa hivi, anaitwa Ahmed Musa huyu. Kaletwa sasa hivi anakaa benchi tu, kazi yake kwa kina Chama maji na juisi, maji na juisi. Maana yake nini? Umeua vipaji. Umeona bana?
Anawapa kina Chama?
Anawapa kina Chama maji tu ndo kazi yake. Maji
Sasa ina maana juzi alisahau kumpa Chama juisi mpaka akaenda
na ndo iko sasa juzi ndio tatuulize Simba Mo juisi anauza. Anauza juisi, anauza sijui Azam nini. Umetutia aibu sana juzi bwana, katika kitu ambacho Simba mimi kiliniuma. Ni kile wametuzalilisha kweli. Si juisi tunazo tena, Mo yupo pale, ni kupiga tu simu moja. Bwana leteni madeli 10 15 hapa juisi zinamwagika. Lakini anaenda kuomba juisi kwa Waarabu, sio wanatuzalilisha.
Labda ziliisha sasa.
Hawaendi na juisi, wanaenda na maji tu wale. Simba siku zote anaenda na makoyo, inaonyesha kwamba wazi kabisa Simba wachezaji wao wanapenda juisi ila wao wanawapelekea maji. Hilo sasa tunarudi katika pointi yetu ya msingi ile, ili watu tusiwapoteze. Simba wanaua vipaji ninavyokupa hivyo. Leo hii huyo Ahmed Musa Mzanzibari benchi anawapa maji tu kina nini. Abel Hussein anatoka Geita, goalkeeper mzuri kwa Tanzania, lakini mechi ya mwisho kacheza lini wewe umeona? Tunatoka hapo Duchu alikuwa Simba kwa mkopo amemrudisha hapa. Mechi ya mwisho kacheza umemwona wapi?
Yaani majina.
Umeona? Kwa hiyo wanaendelea kufanya nini? Kukaa benchi. Umeona bwana, wanaenda kutuletea Mwarabu ule golikipa ule. Yule Mwarabu kwa mimi sasa hapo sasa nikiongea fact. Huyu Mwarabu nani huyo? Ayubu Klibu sijui. Ule Ayubu na Ali Salim. Ali Salim mimi nampa credit kuliko ule Ayubu. Yule Ayubu Simba wamepigwa. Hamna kitu kabisa. Mchezaji yoyote, golikipa yoyote, Waarabu, nakupa hiyo fact kama ulikuwa hujui. Waarabu hakuna mchezaji wanampa thamani katika nchi kama golikipa. Ukimwona golikipa wa Kiarabu ametoka, basi huyo golikipa hamna kitu. Na ndio maana kaja Simba. Lakini golikipa yoyote wa Kiarabu hawezi kuna kucheza sehemu.
Unahisi kule Uarabuni labda daraja la ngapi?
Yule pale, yani yule pale kama Uarabuni unaweza kukuta kama hii nini? Achana ndondo kidogo itakuwa nimemshusha sana. Hii ligi ya nini? Ligi daraja ngapi? Ligi daraja kwanza hii. Umeona bana? Championship hii. Ndio tunaweza tukamweka kule yule golikipa wa kawaida sana, kwa sababu yule pale uwezo wake hata Abu Twalib Msheli amfikie yule. Abu Twalib Msheli yupo juu zaidi kuliko yule pale. Kwa hiyo kama wana shida na magolikipa Simba waje pale wamchukue Msheli, tunaweza tukawapa pale. Tukabaki na Mnata, tukawapa Msheli, kwa sababu Msheli naye pale kakaa tu, hana kazi ya kufanya. Kwa sababu Yanga kuna viwango bwana. Wachezaji sasa hivi utamtoa hata pesa kucheza Yanga. Niambie utamtoa nani utamuingiza nani? Umeona? Lakini Simba pale sasa hivi kuna wachezaji kuwatoa, ukimuingiza mwingine wanaanza kulalamika. Sasa hivi Kibu Dennis, ule Kibu Dennis watu walikuwa wanamuona uone za Simba ilikuwa ya kawaida. Kibu Dennis mchezaji ambaye alikuwa wenyewe Simba alikuwa anasema huyu hatumtaki. Umeona? Lakini sasa hivi Kibu Dennis anaonekana mchezaji bora kuliko
Mashabiki nimeona wamemwomba msamaha. Sijui walifanya nini ila walimuomba msamaha.
Sasa hapo ndo narudi kwenye moyo ndo wa mashabiki wa Bongo sasa, hao wachambuzi Au madaktari au makocha au ndo mashabiki wa Bongo hao sasa ndio walivyo. Yaani ukicheza vizuri upo nao. Ukikosea kidogo wanakukataa. Umeona bwana?
Bwana Heri Mpinga Shari, toto la kishua, mboga saba zote za majani. Nilikuwa hapa maeneo ya Wakali wa Buza kwa Lulenge. Oa wanakimbizaga sana wakija uwanjani na wakubali sana hawa wanangu, na next time tutakuwa hapa. Tulikuwa na ndugu yetu, jina hujatujuza.
Kwa jina naitwa Mr. Abduli. Mimi ni mwanachama wa Wakali wa Buza hapa. Sisi ndio tawi pekee la Buza hapa tuliosajiliwa. Lakini kuna matawi kama mlizunguka hapa, kuna matawi ya Simba, kuna tawi moja lipo hapo, kuna tawi lingine lipo hapa. Haya sio matawi, haya ni makundi ya wauni kwa sababu hawajasajiliwa. Unaona, hana wanachama, hana viongozi. Kwa hiyo kifupi ni Wakali wa Buza kwa Ulenge, na kuna tawi lingine la Yanga Buza International.
pekee lililosajiliwa ni Wakali wa Buza.
Matawi ya Yanga yote uliopita kupita njia yote yamesajiliwa.
Bwana wako vizuri sana, wamesajiliwa kidigitali. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari kutoka Mashwishwi TP MTV Tanzania kubwa kabisa. Usisahau kulike, kushare, kucomment, kusubscribe pia. Thanks a lot. Tukutane kule. Bonyeza hiyo.